Baina ya mke na mume huna maneno mengi sana hutokea, na maudhiko pengine yakawa mengi, mpaka mtu akasubutu kumwambia mkewe, mimi nakuona kama mamangu wewe, au siwezi kukuingilia kama kuingilia wewe kama kumwingilia mamangu. Umeelewa? Ndio hii masala ya dhihari. Ndio inma yasihu dhiharu mimman yasihu talaquhu, dhihari husihi kwa ule mume ambaye talaka yake yasihi. Kama umefunga. Wa huwa na dhihari an yakula, ni kunena mume, lizaujatihi, kumwambia mkewe, anti kadhahari ummi, wewe ni kama maungo ya mamangu. Hii ni lugha ya kimajazi, eh? Yani kuweko maungo mwilini mwako ni kama kuweko kwenye mwili wa mamangu. Umefahamu eh? Pengine kama kupanda maungo ya mamangu, kama kupanda tumbo la mamangu, sehemu yoyote ya mzee wako ama mwanamke aliyokuwa ni maharimu kwako, ili ule mwanamke wewe kutangamana naye tena ni kama kutangamana na nduyo. Mfaa eh? Haifai. Mamako mfaa, nyanyako mfaa, mwanao mfaa. Sasa ukamfananisha na mmoja katika waliokuwa ni maharimu zako, kwamba mimi leo nitapambana na wewe sasa, mimi naye hatupambani tena, na kuona kama kutembea na mamangu. Hii ndio dhihari. Umefahamikiwa? Sasa mwanaume atakapokuzungumza namna hiyo, walau biduni alayya, hata kama hatonena alayya, neno alayya, anti alayya ka dhahri ummi, akamwambia tu anti ka dhahri ummi, wa qawli anti ka ummi, au kunena anti ka, wewe kama mamangu. Hii ni kinaya. Fahamu eh? Kumwambia mtu kama mamangu, wewe kama mamangu, ile ni kinaya. Lakini wewe ni kama maungo ya mamangu ni kitu kingine. Wakal ummi, na mfano wa mama, maharami ni yoyote aliyokuwa ni maharimi yako. Yoyote ambaye ni maharimi yako hufai kumlinganisha na mkeo. Wakati ukimlinganisha mkeo na mwanamke ambaye ni maharimi yako, itakuwa masala yamekuwa ni ya dhihari. Naam.
Hii kauli ya kinaya haina neno kutumia.
Iye
Anti ka ummi,
ewe kama mama, haina neno. Ikiwa umekusudia ni dhihari, itakuwa ni dhihari. Sasa mategemea ni lengo lako kichwani, umefikiria vipi? Hasira zimekupanda, umenena wewe ni kama mama.
pengine ile tabia yake.
Sasa si hasira hapo, ni furaha katika kubembelezana. Tegemea ile hali mpaka likatoka neno hilo likaharibu. Lam yatra tahrimiha, ambaye tahrimi yake si ya kuzukia. Mwanamke yoyote ambaye kwamba ni maharimi wa asili, si maharimi ya kuzukia. Pengine maharimi ya kuzukia ni kwamba ukamfananisha mtu na mkwewa wako, mamake mkeo, au na mtoto wako wa kambo, ile haimo, si maharimu wale. Wale ni maharimu ya kuzukia, haingii katika dhihari wale. Watalzamuhu, na itamlazimu mwanamume kafarata dhihari, kuweka kafara ya dhihari, bila audi, pale arudipo. Wakati kumwambia mwanamke neno kama hilo kwa hasira, kwa kukuudhi, kwa nini, kwa nini, elewa walazimika mwanamke kama ule, ukimaliza lile neno mwambie nimekuata. Umeelewa? Ukimaliza lile neno mwambie nimekuata, saa ile ile, usichelewe, kama sigha ya nikaha, ankahtuka qabiltu nikaha.
Maadamu mwambie mwanamke anti alayya ka dhahri ummi, fuatisha talaqtuki, nimekuata. Sasa bahati yako ikiwa ni tatu hakuna cha kurudi, ikiwa ni mbili unayo nafasi ya kurudi, una moya bado, ikiwa ni moya unazo mbili, lakini lile ambalo litakalo kufuatia baada ya dhihari halitakupata, nalo ni kafara. Wakati umemwambia mwanamke, mimi wewe kama mamangu, kulala na wewe kama kulala na mamangu, uelewe, usipomwata ina maana huyaamua. Umeelewa? Una maana huyaamua nini? Kwa hukuamua, huyaamua, umebakia pale pale, ndio umerudi. Sasa lazima utatoa kafara, wa huwa kafaratu dhihari, atatoa kafara ya dhihari. Na kafara ya dhihari hili ni mukhayyara baina it'ami walkiswa wal-i'taqi. Maana tahara, kafara ya dhihari ni kufunga miezi miwili mfululizo, akishindwa alishe maskini 60 chakula, kwa kila maskini mmoja nusu kilo, Manake ima awate mtumwa huri au afunge miezi miwili au alishe maskini 60. Hii ndio kafara ya dhihari. Na itakupata kafara ya dhihari pale ulipokusa kunena na ukawa mwanamke hukumwata, sio kwamba ulipokusa kunena kisa ukaketi miezi mitatu siku hiyo ukamtamani, pale ndio kafara. La, ni siku ile ile, saa ile ile, pale pale ukimaliza kunena mwate, ndio utasalimika na kafara. Usipomwata utalazimika na kafara, nayo ayamsikaha zamanan yumkinu firaquha fihi, maadamu atabakia na yule mwanamke kwa muda ambaye angeliweza kumwambia nimemwata, utatoa kafara. Allahu rasuluhu a'lam.
Naam Ustadh.
Naam.
Hapa nyuma katika masala ya ila asema wayanaqidu al-ilau bilhalfi billahi ta'ala wa bita'liqi talaq au atqi au iltizami qurbatan. Hapa au atqi au iltizami qurba
Ilai yaweza kufanyika namna nne. Ima ukaapa yamini, wallahi mimi sikungilii tena, au ukafungamanisha talaka, mimi kikungilia ni talaka, au mke wangu fulani katika wake zangu basi nitamwata, au ukafungamanisha na ni
au atqi.
itqi, kwa tahuri mtumwa wako, ikiwa nitakungilia nitamwata huri mtumwa wangu, au iltizami qurba, ama ukailazimisha na qurba, tafunga ndio qurba, taswali, tatoa sadaka. Wa ila hadrati nabii Muhammad al-Mustafa al-Fatiha.